Kuhusiana na mchezaji Feisal Dzuya, kwanza naomba ni confirm kwamba yule sahi ni mchezaji wa SS ASSAD. Kwa hivyo mashabiki wetu hakiki waweze kutarajia unveiling yake siku zijazo. Very soon, like 2-3 days, tutaweza kuwasiliana na nyinyi tena kupitia mitandao yetu, muweze kwenda kuona unveiling yake hapa hapa uga wa showground ulio Ukunda. Na hii masuala ya kuwa sijui alikuwa ni wa Beach Bay, alikuwa ni wa Gongoni. Okay, katika mchakato wa kutafuta lazima kutatokea mambo mengi. Na unajua kuna baadhi ya binadamu huwa wanapenda story za rumors. Na sasa ni kawaida, hata ukiangalia Fabrizio Romano huwa anaanza kutoa zile cheche mwanzo, ile ndio mashabiki waweze kufanya nini, waweze kufuatilia. Na pia nimtambue ndugu yangu Athman Dena, aliweka cheche fulani pale, nikaona watu wametingishika kidogo, lakini habari za uhakiki ni kuwa Feisal Dzuya ni mchezaji wa SS ASSAD, na siku mbili tatu hizi Mwenyezi Mungu akitujalia, yeye tutaweza kumunveil kama mchezaji rasmi, lakini kwa sasa tuko naye mbavuni mwetu.
Ni kauli iliyodhamiria kujibu maswali kuhusu usajili wa mchezaji Feisal Dzuya aliyeshamiri katika kipute cha DOLA Super Cup.
Kizaazaa kuhusu Dzuya, yule mchezaji ambaye alishiriki kipute cha DOLA Super Cup, eh? Tumeona kuwa mara kasajiliwa, mara hajasajiliwa, mara Beach Bay FC, kulikoni? Hebu tufungue macho pamoja na mashabiki.
Unajua mtangazaji, kuna mambo mengine kwa hii dunia yetu ya kandanda, tutasema kama ni vituko ama drama tu.
Naam.
Kwa sababu yule mchezaji kabla tumuhitaji alikuwa anacheza timu inaitwa Gongoni FC. Sio hata Beach Bay. Sasa swali ni je, hii Beach Bay ikatokea wapi? Hii ni ile tu watu ambao wanapenda kufinyilia ama kuchukua advantage ya nafasi za watoto wa watu. Kwamba sasa huyu tulimsign wakati kabla Hasadi hajamchukua alikuwa ashaandikiwa barua ya kumwachilia, lakini hawakumtoa kwa system yao.
Katika ziara rasmi iliyolenga kutathmini utayari wa klabu ya SS ASSAD kwa kipute cha ligi ya NSL msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025, ambapo mkufunzi Felix Ogutu alieleza matumaini katika kikosi chake. Aidha, Ogutu ni miongoni mwa sehemu mpya iliyojumuisha bodi ya ukurugenzi inayoongozwa na rais wa klabu hiyo Richard Osongo.
Umeniuliza tarajie nini? Sita kuambia ni kweli ligi ya National Super League ni mojawapo wa ligi ambazo ni ngumu sana hapa Kenya ukilinganisha hata na ile KPL. Naamini ya kwamba timu zote za National Super League zimejiandaa kwa ajili ya kupata ile promotion ya KPL. Lakini ile kitu nataka kuambia mashabiki wa Pwani kwa ujumla, Kwale na hapa Ukunda, ni kwamba watarajie kwamba SS ASSAD ya msimu huu itakuwa ni mojawapo wa timu ambazo zitakuwa na ubora zaidi katika ligi hii ya NSL.
Mkufunzi huyu aliyekuwa akitumikia klabu ya Mombasa Elite anasisitiza kuwa nidhamu ni kigezo kisichokuwa na mjadala kwa mafanikio ya mchezaji na timu kwa jumla.
Nidhamu kwa upana, upande wa wachezaji na pia upande wa viongozi wale wa timu. Kiukweli ni kwamba nidhamu ya hapa kwa wachezaji haswa imekuwa ni mbaya sana. Hilo ndio jambo ambalo limekuja kwanza kupambana nalo. Uzingatie kwamba hata sasa hivi kuna wale wachezaji wakuu ama wale tunaita senior players kwa timu. Niliweza kuwa suspend kwa muda usiojulikana kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Tukitatua hilo swala la nidhamu, tutapiga hatua. Hii nidhamu ni upande gani? Hasa utapata hii ni ligi, lakini wanapata wachezaji bado wanatoka kucheza, wanatoka kwa ligi, wanaenda kucheza zile mechi za mitaani, zile tunaita tournament za wanasiasa. Timu haiwezi afikia malengo yake tukienda kwa njia hiyo.
Ali Omar Ngwida anayetokea klabu ya Simba Youth nchini Tanzania ni miongoni mwa sajili mpya walizozifanya SS ASSAD ili kujiweka ange kwa ajili ya msimu mpya.
Nimetokea kwenye klabu ya Simba Sports Club ila ni youth. Baada ya kule msimu kuisha, mkataba wangu kuisha, ikatokea fursa na nafasi ya kuja huku ASSAD ya kuweza kujiunga nayo. SS ASSAD imebadilika kwa kiasi kikubwa sana tofauti na msimu uliopita kutokana na mapokeo tuliopewa, jinsi tunavyoishi na mazoezi tunayoyafanya. Hata nyinyi wenyewe mnaona jinsi mazoezi tunavyofanya na jinsi wachezaji tulivyokuwa na morali na hamasa ya kuipambania timu.
Ali Juma Pinda ambaye ni nahodha anakiri kwamba wana matumaini ya kufanya vyema msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025 tofauti na msimu uliopita ambapo walimaliza nafasi ya 15 huku wakijizolea alama 40.
Kwanza napongeza ofisi kwa saizi maplayer wote wako mazoezini. Hakuna si kama ile wakati ule wengine anakuja mazoezi, mwingine haji. Tutakuwa tunaumia sana kwa maana tunachezesha watu bila mazoezi. Lakini sasa hii tunashukuru tumepata kocha pia mzuri, tunafanya mazoezi kwa juhudi tunavyoweza. Na natumai hii season hii Mungu akipenda, inshallah tutafika pale ambapo tunataka kufika.
Katika uimarishaji wa timu, mabadiliko mengi yamefanyika: kuanzishwa kwa timu ya kinadada, kupandwa kwa akademia na wachezaji wote kupewa mkataba ni baadhi tu ya hatua zinazozidi kuchukuliwa.
Jambo la kwanza, tokea nije hapa ni mabadiliko mengi sana na jaribu kusukuma yatekelezwe. Jambo la kwanza, izingatiwe kwamba lazima pia timu yoyote kwa kiwango lazima kuwe na mkataba wa wachezaji. Hilo ni jambo moja ambalo limekuwa nikiwasiliana na viongozi wa timu na nafurahi kwamba wamehiari kulitekeleza.
Aidha, idara ya mawasiliano na maonyesho katika timu ya SS ASSAD imeweza kuimarishwa zaidi ili kuongeza utoaji taarifa kwa umma kwa njia kamilifu na sahihi kupitia mitandao yao yote ya kijamii.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Andalla Francis Dennis.